Watazamaji wa channel ya Mwaipopo Online TV. Ni kipindi kingine tena ambacho maarufu tunakita Upanga wa Saidi na Omar. Upanga wa leo sijui utaangukia kwa nani na kumkata nani, lakini naomba usikilize kwa makini na kwa dhahiri. Ndugu yangu, tumekuwa tukipokea malalamiko mabaya sana. Nimelazimika kukaa hapa si kwa chuki wala si kwa propaganda wala si kwa husda. Nimekaa kwa ajili ya kutenda haki na uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliapa akasema, hata akiwa ni mwanae Fatuma ameiba atakata mkono. Hata kama ni mtoto wake ameiba atakata mkono. Kuonesha kwamba Uislamu hauna ubwana na utwana wala umimi wala uyule. Uislamu ni haki na watu wasimamie haki. Na tuseme ukweli tu hata kama ukweli una madhara na sisi. Nimepokea simu, nimepokea vielelezo na mpaka sasa hivi nazo hizo message. Kuna ndugu yetu ambaye yeye amekuwa akijitangaza ni dokta, yuko Tabora, lakini makazi yake ni Dar es Salaam, ni mhubiri maarufu sana. Sitaki kutaja jina lake, ni chombo cha habari, lakini naanza na hili, kama atapinga tutatoa ushahidi mwingi sana. Huyu bwana anajiita ni dokta fulani, sitaki kumtaja. Amekuwa anarushwa na channel moja inaitwa Mtolo Online TV na Sai Mgwao Online TV. Hivi vyombo viwili ndio vimekuwa vikimrusha sana huyu bwana, na channel moja iko pale pale mkoani Tabora. Na nalisema hili kwa dhati, na hivi vyombo kama kweli vinataka kutenda haki, zifute klipu zote na zikiri kwa Waislamu na ziombe radhi Waislamu, kwa sababu hii Mtolo si chombo cha Waislamu. Kimebeba tu jina la msikiti, wala sio chombo cha msikiti, ni cha mtu binafsi. Yeye ni Muislamu, sio mhubiri wala sio shekhe wala sio imamu. Kwa ni chaneli ya mtu, ila imebebwa tu na lile jina. Watu wengi wanafikiri ni mali ya Waislamu au ya msikiti, ni mali ya mtu binafsi. Huyu bwana anaitwa Dokta fulani, yuko Tabora, anarusha vipindi kwamba yeye anafanya tiba. Tiba hata mimi Mwaipopo nafanya na ninarusha vipindi tiba. Wapo Tanzania watu wengi wanafanya, mashehe, maulama wengi wanafanya, lakini tunachozungumzia kutenda haki. Nimepigiwa simu na watu kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka Uarabuni, zaidi ya watu 20. Na ushahidi ninao clip hapo kwenye simu yangu, wamemtumia Shekhe Kishki. Kama watakataa, na Kishki analijua, nendeni mumuulize hata Kishki. Wamempigia simu Sheikh Habibu Othman Mazinge ambaye ni mhubiri mwenzangu, nimekuwa nikihubiri naye kwa muda mrefu, bwana Mazinge. Ziko mklipu, kama mtataka tutaziweka. Pesa aliyochukua ni nyingi sana, nimeiona hapa. Amechukua dola 850 kwa mzee mmoja anaumwa, yuko kitandani hoi sana, kamchukulia. Akimpigia simu nitumie hiyo dawa, ameblock, amefunga simu yake, hataki kupiga hata simu. Amechukua pesa kwa kijana mmoja kutoka Ufaransa, dola 600, ameblock simu. Huyu kijana jana nimeongea naye, anasema yeye kila wakati wa sala anamwombea dua ya laana huyu dokta ili Mungu amwangamize. Amechukua dola 300, amechukua dola 350, aliwahi kupewa pesa karibuni dola 17,000. Ni pesa nyingi sana anachukua, lakini anatumia nembo ya ufasaha wake na ule umaarufu wa jina lake na kwamba alikuwa anafanya dawa, lakini yeye anasema anaamrisha mema anakataza mabaya, lakini yeye ndio amekuwa anaamrisha mabaya anakataza mema. Imefikia mpaka watu kwa matendo haya, wallahi billahi tallahi, watu wanatuona wahadhiri wote, mashehe wote ni wezi na ni matapeli. Sasa nataka nikuelezeni ukweli, hakuna mhubiri tapeli Tanzania wala shekhe tapeli. Huyu mtu ana matatizo, na leo nimetoka kuongea na Mazinge na amekiri simu na amezipata, na nyingine kapigiwa leo hii hii Mazinge, na kama anasema uongo, namba za Mazinge mumpigie, watu wengi mnazo. Huyu bwana vitendo alivyofanya ni vibaya, vivumiliki. Anawadhulumu Waislamu na hata sio Waislamu. Anavaa kanzu na kilemba kwa kujinasibisha yeye ni shekhe, tena ni dokta, bingwa wa historia, mara ni hospitali ya Kisuna Dar es Salaam. Ni mambo ya uongo ya uongo, hayavumiliki, lazima tuyaseme. Hatuwezi kuona Waislamu wanaibiwa tunakaa kimya. Hatuwezi kuona Watanzania wanaibiwa tunakaa kimya. Hatuwezi kuona wa Marekani, hata Wakristo wanaibiwa tunakaa kimya. Kazi ya Uislamu ni kukataza mabaya, kuamrisha mema. Sasa leo huyu mtu amekaa kazi yake kuwaibia watu. Ndugu zanguni, tukikaa kimya ina maana na sisi tunaunga mkono hilo jambo. Kwanza nataka waelewe huyu mtu sio shekhe. Tanzania ina mashehe wengi sana. Hakuna shekhe anaweza kawa mwizi. Huyu ni mwizi kama wezi wengine. Na kama nasema uongo, namba hizi za simu naziweka hapo kwenye skrini yangu, kwenye simu yako utaziona.
Mumpigie simu huyu bwana, yuko Marekani, ambaye amenipa paka baadhi ya pesa zilizotumwa. Yeye ni shekhe na ni imamu na ni dai pale Marekani. Nambari za simu ni hizi, ni plus, yani kwa lugha ya Kiswahili plus ni jumulisha 1619 27 46 27 3. Nairudia tena hii namba, kama nasema Mungu, pigeni namba hii tena, yuko kwenye WhatsApp. Ukiweka WhatsApp, ingia kwenye WhatsApp, mpigie kwa njia ya WhatsApp, atakueleza mambo yote kokote duniani mliko. Mtakapoona clip hii, mpigieni huyu mtu, atakuelezeni ukweli. Ni mtu wa Mungu, mambo yaliyofanywa ni mambo ya ovyo, yanafanya mpaka sisi wahubiri wa Tanzania tuonekane ni wezi. Watu mpaka wanafikia wanakwenda sasa kuombewa na wachungaji, tunaonekana sisi matapeli. Pigeni namba hii, mtaambiwa mengi. Lakini huyu mtu hakutumwa na wahadhiri, huyu mtu ni tapeli na ni muongo, wala hafanyi kazi ya Mungu, ila aliwahi kufanya kazi ya Mungu, anafanya kazi ya maslahi yake. Kwa hiyo wahubiri wote wa Tanzania, kina Mazinge, mimi Mwaipopo, kina nani, kina Rajabu Salum, wote wamemkanya mpaka nimeamua mimi kuchukua majukumu haya. Nimepata baraka katika umoja wa wahadhiri, na mkitaka mpigieni simu Rajabu Salum ambaye ni mmoja wa wahadhiri, ni amiri, atakuelezeni ukweli. Namba za watu waliowatapeli natoa hii moja. Huyu ni kiongozi kule Marekani, kiongozi wa dini, muulizeni. Naitaja tena, yani ni plus. Sasa plus ni kizungu, kwa Kiswahili jumulisha 121, alafu 466 067 16. Nairudia tena, na hapo chini zinapita, na hapo chini zinapita, na mwandishi wangu ataandika kabisa namba za Marekani, Imam Marekani, na namba yangu Mwaipopo inapita hapo chini, ataiandika namba ya Sheikh Mwaipopo. Ukitaka ufafanuzi zaidi nipigie. Kwa kweli ni jambo baya, linafedhesha dini, linafedhesha Waislamu, linaua dini, linaua mwelekeo wa dini. Kazi ya tiba ifanywe, lakini si kwa mifumo ya utapeli na wizi wa namna hii. Watu ambao wanakwenda Ulaya wanatafuta riziki zao, wanatuamini sisi tunafanya kazi ya Mungu. Tunapotangaza tiba tunaaminika kwamba kweli tunatibu, alafu tunachukua pesa, tunazima simu, alafu watu wakipiga tunawakataa, tuna block zile simu, tunafanya mambo ya ovyo zaidi ya maelfu na maelfu ya pesa. Kumekuwa na mchezo mpaka wa kuandaa watoto kwamba ni masharifu. Utapeli unafanywa ni mbaya sana. Haya, wakikuuliza kila mwaka tu Tanzania ndio patoke sharifu, nchi zingine hatoki sharifu. Wanachukua watoto wa madrasa, wanaandaliwa, wanavikwa vilemba, wanafuta. Ni mambo ambayo tunayo mengi mpaka tunaamua kuyasema. Jamani, mimi nazungumza wazi, nilikuwa Mkristo, nimesilimu, sikufuata mtu, nimefuata dini na nimefuata haki. Kwa hiyo nitaendelea kusema tu kama mtu anichukie pote mbali, lakini haki nasema. Na hili nimepewa baraka na wahubiri wao wenyewe, na namba zao ziko kwenye simu na klipu mpaka watu wanavyolalamika ninazo, lakini sipendi kuzirusha, sipendi kumtaja. Mlioibiwa mtajua, na hizo namba nimetoa, mpigieni wewe bwana, mtajua. Kama nimewakwaza mnisamehe, kama niko sahihi namba zangu za simu ziko hapo na namba za huyo mtu Marekani iko hapo, mnaweza mkapiga ili mjue ukweli, huyu mtu adhibitiwe, arudishe amana ya Waislamu. Anayekufa na deni anadaiwa, watu wake wanalalamika, peponi haendi. Bwana Dokta, rudisha amana ya watu, mimi nakupenda mpaka nakuamsha hivyo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.